Muosha huoshwa, amefinywa na amepita Pacome Zouzoua. Makambo, Chigozi Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Offen Chikola anaunyamazisha umati wa wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni Tabora United ndio ambao wanatangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne, ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu, akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Offen Chikola, Maxi kwa Pedro Pacome Zouzoua, mkwaju wa penalty, amechezewa ndivyo sivyo Pedro Pacome Zouzoua. Yale madhambi waliocheza Tabora United yote yalikuwa nje ya eneo la hatari, lakini haya ambayo wanayofanya ndani ya penalty area yanawagharimu. Andy Bikoko aliukuta mwili wa Pacome Zouzoua, mwili ambao baada ya kukumbwa ukaenda chini na mpira ukiwa mbele. Mwamuzi Nasoro Mwinchui hajapepesa wala hajamumunya maneno, anaashiria ni mkwaju wa penalty kwa faida ya wananchi Young Africans. Nani anachukua dhamana hii zaidi ya Stephane Aziz Ki? Mbele yake ni Hussein Masalanga. Aziz Ki anaunyaka Hussein Masalanga. Hakuna paracetamol wala azuma ambayo inaweza ikatibu sikio la kufa. Djigui Diarra akishuhudia Hussein Masalanga akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya bora mara zote. Yacouba Songne, Chikola kwa mara nyingine tena, Offen Chikola. Wananchi Young Africans wananawa uso kwa maji ya chumvi. Mudathir Yahya basi hajui pozi la kuweka. Tabora United wamejua ziliko password za Djigui Diarra screen protector. Kwa mara ya kwanza msimu huu Djigui Diarra anatikisa kichwa kwa kusikitika.
Goli la pili kwa Tabora,
Asali inayoringwa Tabora, lakini ni machungu mithili ya mzugwa kwa Djigui Diarra na mashabiki wa Young Africans. Angalia alichokifanya Yacouba Songne, macho yake aliona alipokuwa Offen Chikola. Alipoona Offen Chikola ilikuwa ni ngumu sana kuona screen protector. Ameuweka pabaya, ameusindikiza kwa macho Djigui Diarra.
dakika.
Wanaondoka Tabora. Hilika inawekwa tena mali ndani, bado inanyuza upande wa pili. Oh, goli la tatu! Nelson Munganga anaiandikia Tabora goli la tatu. Hakuna anayeamini. Kinachonunisha upande mmoja kinafurahisha upande wa pili,
Goli la tatu kwa Tabora United linafungwa na mchezaji jezi namba 6 Nelson Ouma Munganga.
katika wakati ambao Young Africans wanatafuta tumaini. Nelson Munganga anakwenda kuchoma shuka la matumaini. Kuandika kwa goli la tatu kuna maana kubwa kwa Tabora. Maxi Nzengeli, Kibabage kwa Prince Dube, Mzize! Wanaweza kukosa alama tatu, lakini si goli.
Huu hatimaye Clement Mzize anasema Tabora United hamwezi kuondoka katika uwanja huu bila wananchi kushuhudia goli. Cross nzuri ya Clement Nixon Kibabage ikakutana na umaliziaji mzuri wa Clement Francis Mzize.
Goli la kwanza kwa Yanga.